Usiku wa Machi 14, msanii wa Konde Gang ambaye aliwahi kuwa Wasafi WCB Harmonize amezindua albamu yake mpya iliyokwenda kwa Afro East, na wakati huo huo, wakati akizindua albamu hiyo iliyohudhuriwa na mgeni rasmi Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na naibu spika wa bunge Tulia Ackson, bado yapo mengi yaliyotokea kwa usiku huo. Wolper Stylish ama Wolper, huyu ambaye alikuwa ni mpenzi ama mke wa Harmonize miaka mingi chache iliyopita, akaamua kutiririka katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwa haya kwamba anachukua nafasi ya kuishi mema launch yako ya leo ya album, na kumbuka ilikuwa ni dream yako na hatimaye umekamilisha. Anasema tumetoka mbali, tumepitia mengi, tumegombanishwa na yote ni sababu ya kiburi changu, but all in all ukweli haujifichi kwa kuwa siwezi acha kufurahia unachofanya na unavyopambana. Wolper anasema hakuna mahusiano kati ya mimi na wewe, lakini imani yangu inanituma kwa kuwa na kujua na mi najijua, najua kila mmoja anaumia kwa nafsi yake kutoongea na mwenzie. Nathubutu kusema maumivu yapo na hayajifichi, hata nizuge vipi, ukweli unaujua wewe Rajabu na mimi Hadija. Huku Insta najua watanitukana, na kwa haya niliyoandika kama Wolper, kama Harmonize, ila nikirudi gizani mimi kama Hadija naumia mwenyewe na hakuna wa kunisaidia. Katika huu ujumbe sina maana yoyote mbaya ya kuharibu mahusiano yako wala yangu, ila nimekuwa huru kuongea hili nililotaka kuongea live mbele yako, ila tu kutokana na sababu za usafiri leo basi nikakwama. Anasema go and kill it, good luck Raj. Wolper huyu anamtakia Harmonize katika siku yake ya kulaunch album ya Afro East, albamu ambayo imehudhuriwa na wasanii kibao kutoka Tanzania katika eneo la Mlimani City. Je, kolezo hili lina maana gani kutoka kwa Wolper kwenda kwa Harmonize? Maoni yako ni sukari, na hii ni Elikunda TV. Endelea kusubscribe, utapata update za kutosha.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.